Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI anayeshughulikia elimu David Silinde amewataka makatibu tawala wakuu wa idara katika mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kudhibiti uvujishwaji wa siri na nyaraka za serikali unaofanywa na baadhi ya watumishi. Silinde amesema hayo Februari 23 mwaka 2023 akiwa jijini Dodoma wakati akifungua kikao kazi cha wakuu wa idara ya utawala na rasilimali watu, sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Amesema hali ya utunzaji wa nyaraka hauzingatiwi kama inavyotakiwa katika maeneo wanayosimamia, hali inayoweza kuhatarisha usalama wa nyaraka za serikali na kuhatarisha ustawi wa taifa.
Nafasi ya siri katika uendeshaji wa serikali na wajibu wenu katika kudhibiti uvujaji wa siri za serikali, hususan katika kipindi hiki cha utandawazi na mitandao ya jamii. Lengo ni kuongeza uadilifu katika utumishi wa umma na hasa kwa watumishi wa mikoa na halmashauri mnazozisimamia. Siri za serikali zikitoka nje zinasababisha serikali kudharaulika na pia inaweza kuleta mgogoro baina ya wananchi na serikali. Uzoefu umeonyesha kuwa utunzaji wa nyaraka hauzingatiwi kama inavyotakiwa katika maeneo mnayoyasimamia. Bado wapo baadhi ya watumishi mnaowasimamia wanaotembea na majarada ya siri yakiwa hayajafunikwa. Wengine wanakwenda na nyaraka za serikali nyumbani, wengine wanatoa taarifa kuhusu nyaraka au jambo fulani kwenye baa, na hivyo kusababisha heshima ya usalama wa nyaraka za serikali kutokuzingatiwa na hivyo kuhatarisha ustawi wa taifa letu. Simamieni mali za serikali, nyumba, magari, samani za ofisi na kadhalika. Ni aibu kukuta ofisi na vikombe, masahani au tu upangaji mbovu wa ofisi wakati ofisa anatoa huduma. Msione aibu kuwaelekeza watumishi masuala ya kuweka ofisi katika muonekano mzuri kupitia vitu vichache vilivyopo. Simamieni swala la maadili na haswa swala la mavazi. Waelekezeni watumishi kuzingatia waraka wa utumishi wa umma namba 3 wa mwaka 2007 unaohusu mavazi. Nendeni kasimamieni tija ya utendaji kwa maana ya performance. Miongoni mwa vigezo tutakavyotumia kupima tija ya utendaji kwenye halmashauri ni uwezo wa kukamilisha kazi za ndani ya muda uliopangwa, ikiwa ni pamoja na uwasilishaji wa taarifa kwa wakati. Uzoefu unaonyesha baadhi yenu ni wepesi wa kutoa ushirikiano kwa viongozi na maafisa waliopo ngazi za ofisi na wizara nyingine. Wapo baadhi hata wanapoambiwa taarifa hii inatakiwa ndani ya siku moja, yeye anawasilisha taarifa baada ya mwezi. Katika mada inayohusu taratibu za uendeshaji wa mashauri ya nidhamu kwa watumishi wa mamlaka za serikali za mtaa, serikali ilianzisha utaratibu wa kufuata katika kushughulikia masuala ya nidhamu kwa watumishi wa mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Hata hivyo, serikali imekuwa ikipoteza fedha nyingi katika kushughulikia masuala ya nidhamu za watumishi, hususan kwa yale ambayo wakati wa kushughulikiwa hayakufuata taratibu za uendeshaji. Wapo watumishi waliorejeshwa kazini baada ya kuonekana kuwa taratibu hazikufuata, ilhali kiuhalisia makosa ya mtumishi huyo yako dhahiri. Lakini wapo watumishi ambao wameonewa kwa sababu ya utashi wa afisa utumishi anayeshughulikia swala lake. Baadhi ya mashauri hayahitimishwi kwa wakati au watumishi kutokupewa fursa ya kujitetea kwa mujibu wa kanuni, na hivyo kutowatendea haki watumishi hao.
Mgeni rasmi pia ameeleza changamoto mbalimbali ambazo zipo kule. Yapo mashauri ya nidhamu ambayo yaliendeshwa katika zoezi zima la uhakiki. Wapo watumishi ambao hawakutendewa haki. Kwa hiyo tunaenda kukumbushwa namna gani ya kwenda kufanya mapitio ili wale ambao hawakutendewa haki, haki ikatendeke, Na wale ambao bado wapo na wanaonekana kuwa na dosari pia waweze kuondolewa katika utumishi. Tumeambiwa au mgeni rasmi pia ameongelea swala zima la utandawazi. Watumishi ndio wanaibua taarifa na wanarusha kwenye mitandao. Kwa hiyo sisi kama maafisa utumishi ni wajibu wetu kuhakikisha watumishi wanajua miiko na maadili ya kazi ili waweze kuhakikisha utunzaji wa siri unaheshimika. Siri ya serikali anatakiwa kuitoa yule ambaye anatakiwa kuitoa mwenye dhamana, sio kila mtu anaweza kuiongelea tu bila utaratibu. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba hawa watumishi wanajua miiko na tunawapa mafunzo kuhusiana na swala zima la uadilifu na utunzaji wa siri katika utumishi wa umma.